Ajeni, mimi sikuwa mwajiriwa, sawa. Nimekuwa shabiki kindakindaki almost miaka 14 kama sio 15, 14. Muda huo mimi ni shabiki ambaye nilikuwa nimejitolea kwa nafsi yangu kutokana na vile ambavyo Yanga ilivyokuwa. So Yanga ilipofika pale ambapo tunapataka sasa, kwao ikabidi ni muda sasa wa kupambana kwa ajili pia ya maisha ya kujiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye, kwa sababu unaweza ukawa unapoteza muda sana huku kwa sababu hulipwi. We sio mfanyakazi, sio mwajiriwa, hulipwi. Kwa full time wewe upo Yanga, alafu ni mara chache sana tulikuwa tunapewa viposho kidogo.
Oh, kumbe kuna portion kwa mnapata.
No, siwezi kusema
Mashabiki huwa wanapata kwenye club.
zawadi, ni kama zawadi, sio posho. Ah, bwana Akili, bwana umehamasisha vizuri nini nini, unakuta labda ndo kama hivyo, lakini hatukuwa na malipo maalum kwamba labda tunalipwa mambo hayo hatukuwa na malipo maalum kwamba labda tunalipwa, sijui unanielewa.
Wewe tena.
Kwa hiyo ni inatokea tu kwamba labda unaweza ukakutana na bosi Hersi ikawa ndo kama hivyo, ukakutana na Garibu mwenyewe ikawa ndo kama hivyo, Arafati ikawa ndo kama hivyo hivyo, lakini hatukuwa waajiriwa, hatukuwa na fungu la mshahara kwamba labda kila mwisho wa mwezi tunaingiziwa mshahara kwenye akaunti zetu, hapana. Kwa hiyo muda mwingi sana tumeutumia kwenye kuhakikisha kwamba Yanga imefika mahali fulani. Of course na mimi nashukuru Mungu nilivyovifanya vilipokelewa vizuri na wanayanga. Asilimia kubwa ya wanayanga nchi hii wanafahamu kwamba Akili ni shabiki wa Yanga.